Muujiza kutegemeana na imani aliyonayo, au huu muujiza labda tunaokuwa tunauzungumzia ni muujiza upi?
Hapa tunazungumzia habari za uhusiano, kwa maana kwamba ule muujiza lazima uwe na uhusiano na Mungu, imani kwa Mungu. Vikipishana huo muujiza tunatia shaka kuhusu huo muujiza au ishara au ajabu yoyote itakayofanyika, endapo haina uhusiano na muunganiko na Mungu au haina uhusiano na imani kwa Mungu, tabu inaanzia hapo. Ndio maana tunalazimika kuangalia kwa kina mahusiano yaliyopo kati ya imani kwa Mungu na matendo ya miujiza, ili tuweze kuyapima yale matendo ya miujiza kwamba yametoka kwa Mungu au ni vitu au vini macho au vitu mbalimbali. Ndio maana ya somo. Lakini ukweli ni kwamba kuna utata mwingi sana, sababu hata Yesu mwenyewe pia alifika mahali akasema, wengi watakuja wataniambia tulifanya hivi kwa jina lako, tukafanya hivi kwa jina lako, lakini mwisho wa yote atawaambia, ondokeni kwangu, sikuwajua ninyi, enyi mtendao maovu. Na hata katika Agano la Kale tulishawahi kupata neno la Mungu linasema kwamba nabii akitabiri na yale aliyoyatabiri yakatokea, alafu baadaye akakwambia twende tuka kwenye miungu, akasema usimsadiki huyo, sikumtuma mimi. Na kama ni kuuawa auawe, kwa sababu amesema kwa nafsi yake. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana yanayofanyika hapa duniani ambayo watu wanafanya kwa nafsi zao, na kwa sababu ni maajabu na kwa sababu ni miujiza yanashangaza, wengi wanadhani kwamba ni Mungu kwa sababu Mungu katajwa pale, na kwa njia hiyo kunakuwa na utata. Kwa hiyo somo kama hili linakuwa la muhimu sana ili watu waweze kutofautisha kati ya hayo mambo mawili.
Labda kwa nini inakuwa hivi? Yaani muujiza unatendeka si wa Mungu, lakini jina litakalotajwa ni la Mungu kuhusika kwenye huo muujiza.
Ndio, ndio.
Kwa nini Mungu asijidhihirishe hapo kwamba mimi sipo, sihusiki kwenye hili? Kwa nini huo muujiza utendeke wakati jina la Mungu limetajwa na Mungu si aliyefanya muujiza,
Yeah. Unajua Mungu amebaki kuwa Mungu na wala hatatingishwa wala kutikiswa na kitu chochote, na amelitoa jina lake wala hajalizuilia mtu yeyote kulitaja, isipokuwa kaweka tu sheria usilitaje bure, ila kulitaja mtu anaweza kalitaja. Na unaposema kwamba labda tuseme tu kwamba mtu amesema kwa jina la Yesu alafu jambo likatokea, lakini mtu mwenyewe amejituma mwenyewe na ana sababu zake za kufanya hivyo.
au amefanya kitu fulani ambacho anajua haya ni mazingaombwe, yakifanyika lazima itatokea kitu fulani, lakini akataja jina la Yesu.
Lakini itatokea kitu fulani akataja jina la Yesu. Lakini wakati huo huo Mungu anaweza akaamua, kwa sababu limetajwa jina lake, akaamua kufanya, lakini si kwa sababu ya yule mtu aliyesema, ni kwa ajili ya yule anayesikia, ili asije akaharibika, akafika mahali akafikiria kwamba jina la Yesu halina nguvu, kumbe lina nguvu. Kwa hiyo Mungu hana mipaka ya kufanya, lakini ni lazima kuwepo na uhusiano mkubwa kati ya tendo la muujiza au ishara au maajabu kati ya na imani kwa Mungu. Yaani lazima kuwepo na reflection ambayo inaonyesha kuna muunganiko, ili tunapojaribu kufikiria kwamba ili hapa limetajwa jina la Mungu na muujiza umefanyika, lakini mtu huyo huyo ambaye alitaja jina la Mungu anafanya kitu kingine ambacho kiko kinyume na Mungu. Hapo Biblia imetupa guarantee ya kumdisqualify, kumkataa, kwamba pamoja na kuwa umefanya ishara, umetaja jina la Mungu na jambo limefanyika, lakini kwa sababu ya hili hapa wewe hujatumwa na Mungu. Kwa sababu kwa nini ametuagiza tumkatae? Ni kwa sababu anaweza akafanya ishara kwa kutaja jina la Mungu, lakini huyo mtu ukiendelea kukaa naye atakupoteza kwa mafundisho yake, kwa mwenendo wake na kwa njia zake. Kwa hiyo naweza nikajibu in short kwamba kutaja jina la Mungu katika jambo lolote na jambo likatokea kwa Mungu sio hoja kubwa sana, Kuna mambo mengi sana ambayo aliyatoa yeye mwenyewe na akaagiza watu wayafanye, lakini ikafika mara akamwambia hayo mambo siyataki, msinifanyie, sitaki. Alitoa kwa mfano, aliwaagiza wana wa Israeli watoe sadaka, tena watoe vilivyonona. Wakawa na uaminifu sana, lakini wakaacha mambo mengine ya adili. Ikafika mara akasema hata kelele za nyimbo zenu sizitaki kusikia, makutano yenu ya dini sitaki kuyaona, hata mnaponitolea sadaka za thamani za vinono hizo sitaki kuzipokea, sitazipokea mikononi mwangu. Lakini walikuwa wanaendelea kutoa. No. Kwa hiyo ishara au muujiza kufanyika kwa kulitaja jina la Mungu sio hoja kubwa sana. Hoja ni pale ambapo ule muujiza na ishara zilizofanyika viunganike na imani kwa Mungu, ili anayepokea asipokee tu muujiza tu peke yake, badala yake pia awe na imani kwa Mungu. Yeah.
Nadhani nimeanza tu hivyo, lakini nikukaribishe basi, karibu kwa ajili ya kipindi cha leo.
Asante sana Father pia, na ninakukaribisha msikilizaji wangu na mtazamaji wangu katika Facebook. Naweza kuwaona watu kadhaa wakiwa wanafuatilia. Leo tuna somo ambalo kimsingi linakwenda kuangalia mazingira ambayo tunaishi sasa hivi yanayolingana na muktadha wetu, kwamba tuna kipindi kigumu kidogo ambapo mambo mengi sana yanafanyika, na vitu vingine vya kustajabisha vinafanyika, vilikuwepo tangu zamani, lakini ili tuweze kuwa salama katika maisha ya kiroho, tuweze kuwa salama katika muktadha wa Biblia na mafundisho ya imani, ni lazima na ni muhimu sana kuunganisha kati ya matendo ya miujiza na imani kwa Mungu. Kwa sababu visipokuwa na mahusiano vitu viwili, kuna shida ya wewe kufanyiwa muujiza, kuponywa, lakini ukapotezwa. Hata Mafarisayo walikuwa na sifa moja ya kuhubiri na walifanikiwa kuwafanya wengi kuikubali imani ya Kiyahudi, na kwa kufanya hivyo wakawa wamewafanya wengi kuwa waongofu katika imani ya Kiyahudi. Ni kweli wale waongofu walimfuata Mwenyezi Mungu wa kweli katika imani ya Kiyahudi, lakini wakishafanyika, Yesu anasema wanafanywa kuwa wana wa jehanamu mara mbili zaidi ya wale waliowaleta. Kwa nini? Ni kwa sababu kile kilichotumika kuwaleta ni cha Mwenyezi Mungu, lakini maisha waliokuja kujifunza kuishi yalikuwa sio ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ili kuwepo na usalama wa kiroho, lazima kuwepo na uwiano kati ya muujiza unaofanyika na imani kwa Mungu. Labda nitoe ufafanuzi kuhusiana na imani kwa Mungu. Tunaposema imani kwa Mungu ni pale ambapo mwanadamu 100% anamtegemea Mwenyezi Mungu, anamtegemea Mungu, na Mungu anayezungumzwa ni Mungu ambaye ni Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyekufa msalabani kisha akafufuka, ambaye amefanyika kuwa Mwokozi wetu, Mwokozi wa ulimwengu, ambaye kila binadamu duniani hana budi kumwamini, na asipomwamini, pamoja na uzuri wa ibada zake, asipomwamini huyu Yesu Kristo ambaye ndiye aliyetumwa na Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, huyo mtu hatamuona Mungu na anaweza akapotea milele. Kwa hiyo tunaposema imani kwa Mungu, ni lazima pia Mungu ajulikane ni yupi. Ni Mungu wa Ibrahim, Mungu aliyejitambulisha kwenye taifa la Israel, lakini pia alikuwa pamoja na watu wengine akina Nuhu na watu wengine ambao walimcha yeye akina Ayubu. Mungu aliyejitambulisha katika taifa la Israel kupitia hilo ili ajitambulishe kwa ulimwengu, japokuwa Waisraeli walimchukua kama Mungu wao badala ya kuwa Mungu wa wote wenye mwili. Na Kwa sababu hiyo wakashindwa kumhubiri Mungu ndani ya jamii waliokuwa wanakaa, badala yake wakabaki na majivuno kwamba wao wana Mungu halisi. Hawakujua kwamba Mungu halisi ni Mungu wa wote wenye mwili. Wakawa wanafikiria kwamba ni kama comparison au kama compare and contrast, au kulinganisha kati ya Mungu yupi ana nguvu. Na kwa kosa hilo wakajikuta wako mbali kabisa na imani sahihi waliotakiwa kuwa nayo kwa Mungu. Na imani sahihi waliotakiwa kuwa nayo kwa Mungu ni ile ya kumfahamu Mungu kama Mungu wa wote wenye mwili, na wao wamechaguliwa, na kwa sababu wamechaguliwa basi imewapasa kuwaambia watu wengine juu ya huyo Mungu ambaye aliziumba mbingu na nchi, ili waache sanamu zao, mizimu yao na miungu yao na majini na vitu vingine. Hilo la kwanza. La pili, tunaposema imani kwa Mungu ni pale ambapo binadamu anatakiwa anapopata shida fulani, tatizo fulani linambana, ana matatizo ya kifamilia, matatizo ya binafsi, magonjwa, shida mbalimbali. Kama mtu huyu ana imani kwa Mungu, kitakachotokea ni kwamba akihitaji msaada, ukiondoa au ukiweka kando swala la kwenda hospitali kupata matibabu ya kitaalamu ambayo yanaleta tiba sahihi, lakini inapotokea kwamba matatizo yamekuwa ni yasiyojulikana, yenye shida mbalimbali, hayaponyi, au matatizo ambayo sio magonjwa lakini ni shida mbalimbali, unakuta familia zimekabiliwa na mabalaa, kosi na vitu mbalimbali visivyojulikana. Hata ukienda hospitali wanasema huu ugonjwa hatuoni shida yoyote. Yaani kuna matatizo ambayo yanajitokeza, hata migogoro. Sasa migogoro utaipeleka hospitali gani? Ulevi kidogo, mtu unaweza ukaenda hospitali ukapewa baadhi ya dawa zikakusaidia kutengeneza immune fulani ambayo ukinywa pombe mwili unaikataa. Hata vitu vingine, hata madawa ya kulevya unaweza ukaenda hospitali wakatengeneza immune yako ikawa nzuri kiasi kwamba ukitaka kuingiza kitu kingine inakataa. Lakini kuna matatizo mengine ya kisaikolojia, matatizo ya kawaida ambayo huwezi ukapeleka kwa daktari akayapima na kuyaona, lakini yapo. Sasa inapofika mahali ambapo una tatizo ambalo ni gumu na zito, alafu unahitaji msaada nje ya binadamu, ndio maana wengine huwa wanaenda kwa waganga, wengine wanaenda kwa wachawi, wengine wanaenda kwa mizimu, na kuna mahali ambapo wanakimbilia. Sasa imani kwa Mungu ina maana moja, kwamba unapopatwa shida ambayo unaona iko nje ya uwezo wa kibinadamu, ni wazo gani la kwanza linakujia kwenye akili yako? Unaenda kwa Mungu na unaamini kwamba Mungu anaweza katika hilo, au unaenda kwa mtu au unaenda kwa vitu. Sasa nilisema mwanzo kwamba hata Mungu kupitia Moses, kupitia Musa aliwaambia wana wa Israeli kwamba akitokea nabii katikati yenu akatabiri na aliyotabiri yakatokea, lakini baadaye akakwambia twende tukaabudu miungu mingine, twende kwenye nyumba za sanamu, nyumba za majini, nyumba za vitu vingine. Akasema usimsadiki nabii yule, wala sikumtuma hata hicho alichokifanya, na kuuawa na auawe. Lakini pia tuna msingi mwingine katika Biblia. Biblia inasema wazi kwamba mtu yeyote apitaye cheo na asidumu katika imani, huyu mtu hana Mungu. Narudia tena hapa, sema yeye apitaye cheo lakini asidumu katika imani, huyo hana Mungu. Kwa nini Biblia inasema hana Mungu? Anaposema yeye apitaye cheo,
Na asidumu katika imani na hana Mungu, mtu wa namna ile, cheo kinachozungumzwa pale nasema ni madaraja ya heshima, ni madaraja ya utukufu wa kibinadamu. Ni kwamba yumkini umetumiwa kwa miujiza, umetumiwa kwa karama, umetumiwa kwa matendo makubwa, umeheshimika, umeinuka, ulikuwa duni sana, sasa umeinuka, umeanza kupata heshima na watu, umeanza kuona watu wengi sana, watu wanakuheshimu, ukipita wanatamani wainame upite, ukafika mahali ambapo sasa wewe una watu wanaokuheshimu. Ulikuwa wewe ndio unaheshimu, lakini inafika mahali unakuwa na watu wengi, unakuwa na watu wengi chini yako, watu wanaokuheshimu na kutegemea kwa namna moja ama nyingine, kuona kwamba wewe ni mtu mkuu sana. Lakini Biblia inaonya, inasema yeye apitaye cheo au yeye anayepata heshima kubwa akakuzwa, jamii ikamwona ni mtu mkubwa, ana matendo makubwa wanayoyahitaji, lakini akafanya kosa la kutokudumu katika imani, hilo linamdisqualify, linamuondolea kuwa na Mungu. Ikiwa na maana moja ya msingi kwamba yani hapa tunazungumza habari za kuunganisha kati ya matendo ya miujiza na kuwa na imani kwa Mungu, kwamba mtu anaweza akatumiwa kwa matendo makubwa ya miujiza, akafanya vitu vikafanyika, lakini akafika mahala akaiacha imani. Watu wanafikiri kwamba kuiacha imani ni kuacha wokovu na kusema mimi sitaki kuokoka au nimeachana na mambo ya kuokoka, narudi kwenye dhambi kule ambako tunakuita dhambini. Na unajua huwa tuna tafsiri zetu wenyewe kama binadamu. Kuna mahali tumewapa daraja la dhambini na kuna mahali tumepapa daraja ya patakatifuni labda. Kwa hiyo mtu akiwa ana kanisa au yuko kanisani, tunasema huyu yuko mahali ya patakatifu, na yule aliyeko nje kabisa ya kanisa tunasema huko yuko dhambini kwa sababu hataki kuja. Kwa hiyo tunafikiria kwamba anaposema asidumu katika imani, tunaweza tukadhani kwamba mtu alikuwa amepanda cheo sana, ameheshimika sana kama askofu, kama mchungaji, kama mtume, kama nabii, kama mwalimu, kama mchungaji na mwinjilisti mkubwa na vyeo mbalimbali, ukapanda juu ukawa na heshima kubwa. Watu wanaitafsiri hiyo kwamba asidumu katika imani, wanadhani ni ile ya kuacha kabisa kuhubiri na kuondoka kanisani na kuishi mtaani na kuwa na sura ya kipagani ambayo tunaiona wanadamu. Hili andiko halina maana hiyo. Paulo na mitume wengine walipokuwa wanaandika Biblia, sehemu kubwa sana ya Biblia waliwaandikia watu waliomo ndani katika kanisa, katika imani, na walikuwa wanazungumzia na watumishi mbalimbali, watu ambao wametumiwa na Mungu na nguvu za Mungu zimeonekana juu yake, lakini katika kuendelea anaingiza vitu vingine ambavyo si vya imani kwa Mungu, kwa sababu imani haziko mbili wala tatu. Kumbuka story au kisa cha mwanamke na mwanamke ambaye alitaka mtoto wake aponywe kifafa, na kisa cha yule liwali. Wote wawili Yesu aliwasifia akasema hajawahi kuona imani kuu namna hii katika Israeli. Yule mwanamke alitaka mtoto wake aponywe, Yesu akamkatalia na akatumia neno gumu sana, akasema siwezi kutoa chakula cha watoto nikawapa mbwa. Mwanamke kwa kujua kabisa kwamba anamuhitaji Yesu na Yesu ametoka kwa Mungu, ametumwa na Mungu, kwa kulielewa hilo kwamba yeye ametumwa ili kuwaokoa wanadamu, kwa kulielewa hilo aliamua kusema neno gumu ambalo lilimshtua Bwana wetu Yesu Kristo, kwamba hata mbwa huwa wanakula makombo yanayoanguka kwenye meza ya Bwana wao.
Akimuonesha kwamba Mungu ndiye Mungu wa wote, watwana kwa watumwa. Kwa hiyo hata yeye ambaye si Mwisraeli na yeye anastahili haki kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo alijua kwamba Yesu ametoka kwa Mungu. Ile imani yake kwamba Yesu ametoka kwa Mungu ndiyo iliyomponya mtoto wake. Pia tuna yule liwali ambaye alihitaji msaada wa mtumwa wake kuponywa, ambaye alikuwa hawezi, na Yesu akasema nitakuja, nitakuja nimponya. Yule akasema hapana, mimi ni askari, nina vikosi chini yangu, nina watu chini yangu, yeyote ninayemwambia nenda huku, kuja, njoo, nenda kule, fanya kile, ufanya, kwa sababu na mimi niko chini ya mamlaka, naelewa hizo amri. Sasa wewe sema neno tu. Kilichomsaidia ni nini? Alifahamu kwamba Yesu Kristo ana mamlaka ya kiungu ya kutamka hata neno likafanya kazi, kama Mwenyezi Mungu alivyoumba kwa neno. Ile imani kwa Mungu ikamfufua mtoto, ikamtoa mtoto katika hali ya kufa. Kwa hiyo kuna muunganiko mkubwa kati ya imani na matendo ya miujiza, kwa sababu kufufua ni mojawapo kati ya matendo ya miujiza. Hata kumtoa mtu mwenye kifafa kutoka kwenye kifafa chake, kuponya ubongo ambao umekwisha kuharibika na unasababisha kifafa, ni muujiza mkubwa sana. Sasa kitu ninachotaka kusema ni nini? Anaposema kwamba mtu adumuye, apitaye cheo lakini asidumu katika imani, huyo hana Mungu. Inamaanisha kwa wakati wetu sisi tunayo mambo mengi sana, kwamba mtu ili uendelee kuonekana kwamba unamwamini Mungu kama mtumishi au unamwamini Mungu kama wewe unayepokea kutoka kwa Mungu kupitia kwa watu mbalimbali ambao Mungu amewaweka. Kitu cha kwanza kwa wewe unayepokea ni lazima imani yako ijengwe kwa Mungu, kwa maana kwamba kuwepo na uhusiano kati ya unachofanyiwa na Mwenyezi Mungu kupitia Yesu Kristo. Na kama hakuna muunganiko hapo wa moja kwa moja, pasipo kupitia kitu chochote au mtu yeyote, kati ya muujiza unaofanyiwa na kile na imani ulionayo, unaweza ukawa umepotezwa. Vivyo hivyo na yule anayefanya au anayetumiwa kufanya kile kilichofanyika juu ya maisha ya binadamu au mtu yeyote, kwamba kama mtu unamwombea au unatamka neno, jambo linakuwa, ni muhimu sana huyo mtu anayefanyiwa kupitia wewe uliyetumiwa umsaidie kuunganisha kwamba si wewe bali ni Mungu, na atoke pale akiwa na imani kwa Mungu, sio kwako. Hiyo naomba niirudie tena kwamba Mungu anaweza akakutumia wewe ukafanya miujiza, ukafanya mambo makubwa, lakini una kibarua kimoja kizito cha kufanya. Nani apewe utukufu kati yako na Mungu? Watu wakiondoka pale katika mimbali yako, wakitoka pale wakaelekea nyumbani, wanamsifia nani? Wanamsifia nani? Wanamsifu Mungu au wanakusifu wewe? Hiyo moja. La pili ni pale ambapo unaomba mtu anapona au unamhakikishia kwamba amepona, asiogope, asiwe na shida, aamini. Alafu baadaye unachukua kitu fulani Unampa hata kama sio kumuuzia, kwa kuwa wengine wamepitiliza sasa wanauza, lakini ukaamua kumpa kitu na kumwambia kwamba hiki kitu nimekiombea, utakapokuwa na shida usiwe na wasiwasi, kina upako, ukitumie. Kitendo cha kufanya hivyo ni kwamba huyu mtu akiondoka kwako, anaondoka akiwa matumaini yake yote yako kwenye kile kitu ulichompa. Imani yake inakuwa kwenye kile kitu ulichompa, na tegemeo lake linakuwa kwenye kile kitu ulichompa. Na kwa njia hiyo unakuwa huna tofauti sana na yule ambaye Moses au Musa alisema, akawaambia wana wa Israeli kwamba ikitokea nabii akaja kwenu akazungumza na yale aliyoyatabiri yakatokea yakawa, lakini baadaye akakwambia twende tukaabudu miungu mingine, akasema usimsadiki, mimi sijamtuma yule mtu. Na kwa nini anasema hivyo? Ni kwa sababu swala sio kutabiri ikawa, swali la msingi, huo muujiza na jambo lililofanyika linafanyika likiwa linamsaidia huyo mtu aliyefanyiwa kumuona Mungu katika maisha yake, au kukuona wewe, au kukiona kitu ulichompa. Na ni jambo la kushangaza ambalo linashangaza kidogo. Na kuna vitu vingine vingi vingine ni vya kisayansi tu vya kawaida ambavyo vinaweza vikafanyika, mtu akafanya na vikawa, lakini kwa sababu binadamu tuna hali ya kumwogopa Mungu kimsingi, na hii ni katika nchi zote za Afrika, sijajua wazungu, lakini naona wakikutana na watu ambao wanasema ni watumishi wa Mungu, wanaona hata hao watu wazungu nao wananyenyekea, yani hata kama wanaigiza, lakini unaona jinsi ambavyo kuna kitu tofauti akikutana na mtu wa kawaida na akakutana na mchungaji, akakutana na askofu, kuna namna anavyo behave kuonyesha kwamba binadamu tuna hofu ya Mungu kwa namna fulani, na ni rahisi pia kudanganywa kwa sababu tu jina la Mwenyezi Mungu linatajwa, jina la Yesu limetajwa, ni rahisi sana, kwa sababu mara nyingi sana ni kama swala la kuamini limekuwa ni gumu kiasi kwamba unakuta mtu anaamini kitu ambacho si Mungu, lakini yuko tayari kufa na kukifia. Kwa hiyo kumpoteza mtu kwa kutumia jina la Mungu na neno la Mungu ni very simple, ni rahisi sana. Kama tu siasa zenyewe tu zinawafanya watu mpaka wanalala barabarani, siasa ambazo hazina Mungu kabisa, yani hakuna cha Mungu, ni siasa tu za kawaida. Maadamu tu nia ya moyo wa mtu imeguswa, ameguswa pale anapopapenda, ameguswa pale ambapo ndiyo shida yake, na kuna promise, kuna ahadi ya kutatuliwa taabu yake, binadamu anaweza kukufuata, na kufuatwa hakujustify, hakuhalalishi kwamba uko sahihi. Ndio maana huko nyuma nilisema kwamba kuna watu ambao wana heshima kubwa na wamefanikiwa kuwa na watu wengi wengi sana, na kufika hapo kwa sababu wamepita cheo. Tunaweza tukasema ni watu waliopita cheo, wamekuwa ni watu waheshimiwa wakubwa ambao wanafika mahala ambapo wanajihisi kwamba hawako salama, inabidi waweke na walinzi, kwa maana ya kutembea na walinzi kokote wanakokwenda. Lakini ukija kuangalia unafuata mafundisho yao, wanafundisha mafundisho ya mashetani tu. Na kwa hiyo kupita cheo alafu usidumu katika imani, kufanya mambo makubwa na matendo makubwa ya miujiza, lakini usidumu katika imani, ni kupotea wewe, lakini ni kuwapoteza watu wengine, kwa sababu kama nilivyosema huko nyuma kwamba lazima kuwepo uhusiano wa karibu sana tena wa ndani kabisa kati ya matendo ya miujiza na imani kwa Mungu, kwamba unapokuwa unamwelekeza mtu au mtu unaenda kwa mtu anakuombea, labda inawezekana ukapona kabisa au jambo likafanyika ukapata relief. Ujui amefanya nini mpaka ikawa hivyo ulivyopata, na wala ujui ni nini kimetokea mpaka ukawa hivyo ulivyopata. Lakini tunaangalia anakuelekeza ufanye nini baada ya kufanya hilo lililoleta nafuu. Kama amekuelekeza kwa Mungu moja kwa moja kwamba ukiwa peke yako, huyo Mwenyezi Mungu aliyefanya muujiza yuko hata hapo ulipo nyumbani, huhitaji chochote wala huhitaji hata kunitafuta. Akakufundisha kumwamini Mungu, akakufundisha kumtegemea Mungu na akakuelekeza namna ya kumtegemea Mungu, na huo muujiza umefanyika, huyo mtu yuko salama na wewe uko sahihi na salama. Lakini anatumika kufanya muujiza na unaona matendo makuu mbele yako, labda kwa wengine, bila kujali kwamba amewatengeneza, amewaandaa, hiyo achana naye, tusiende huko sababu tutaingia kwenye vitu vingine. Tuseme tu kwamba umeona na umesadiki kwamba hayo matendo yaliyofanyika hapo madhabahuni ni ya Mungu, kwamba kweli wanaosema wamepona wamepona, kama ni viwete wametembea wametembea, kama ni kufufuliwa wamefufuliwa, ukasadiki. Lakini kabla hujaondoka akakwambia hautakuwa salama huko unakokwenda mpaka uondoke na hiki, uondoke na hiki, uondoke na hiki. Hata kama anakupa bure, achilia mbali kununua, hata kama anakupa bure maji, hata kama anakupa bure sabuni, hata kama anakupa bure chumvi, hata kama anakupa bure mafuta, hata kama atakupa bure udongo, vyovyote vile, kila anachokupa akakwambia kwamba utakapopata shida uende ukanyunyize kwenye bustani yako, uende ukanyunyize na kunuiza shambani kwako, ofisini kwako, weka kwenye kiti ilichokalia, tabiria ofisi yako, tumia hicho kitu, fanya 1 2 3. Biblia inakuambia usimsadiki mtu huyo kabisa, usimsadiki hata kidogo. Huyo mtu hana Mungu, kwa sababu ni kweli amepita cheo, ni kweli ni mtu mkubwa, ni kweli ana wafuasi wengi, ni kweli ana watu wengi sana wanamtegemea. Unaona watu wengi sana wanamwamini kabisa, lakini kitendo cha kukupa kitu kwamba utakapoondoka hapo ili uwe salama, uweze kukingwa na majini na nguvu za giza, ili kwamba usilogwe, wachawi wasikuchezee. Kwa hiyo beba hiki, beba hiki, beba hiki, beba hiki. Akwambia huyo mtu hana Mungu. Ni kweli amepita cheo, ni kweli ameheshimika na anatumiwa sana labda na matendo ya miujiza, lakini kitendo cha kutokukuingiza kwa Mungu, kitendo cha kutokukuelekeza umwamini Mungu, badala yake ama umwamini yeye na kumtegemea yeye, ili utakapopata shida uhakikishe una credit za kwenye line kwenye simu yako, ili umpigie akufanyie kitu fulani, atabiri tena kwako, au akakupa kitu ambacho anadai kakiombea kina nguvu za Mungu, kwa hiyo unakificha mahali fulani ili utakapokuwa na shida ukitoe au ukitumie katika kukimbiza nguvu za giza na matatizo na mabalaa. Huyo mtu amekupa kitu kinaitwa ibada ya sanamu. Ni kama amemuondoa Yesu ndani yako, na imani yako inakuwa sio kwa Yesu ambaye tunamwamini na tunaishi naye kwa imani. Badala yake anakupa kitu ambacho utakitegemea, ambacho kwako kinabadilika kinakuwa hirizi, kinabadilika kinakuwa Mungu. Na tumeona watu wengi sana, kuna
Kuna bwana mmoja kidogo amfukuze mke wake kwa sababu mke wake amepoteza kipande kidogo cha sabuni alichokipata kwa mtumishi fulani. Ukawa ugomvi mkubwa sana, na yule mwanamke akaitwa pepo, shetani, ametumiwa na wachawi kupoteza hicho kisabuni, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni lazima Watanzania mnaonisikiliza, Waswahili wenzangu na watu wote mnaonisikiliza popote mlipo, ni lazima tufike mahala ambapo tunaweza kuunganisha kati ya matendo ya miujiza yanayofanyika ama kwenye majengo ya ibada au kwenye mikutano yoyote ile, bila kujali inaitwa kwa jina la Yesu au inaitwa kwa jina la Mungu au vyovyote vile. Kama matendo hayo hayamwelekezi mtu kumwamini Mungu anapokuwa peke yake nyumbani, badala yake hayo matendo ya miujiza yanaambatana na kuwaelekeza watu kuamini vitu vingine au watu. Hayo mafundisho na maelekezo hayo yanawatoa watu kwa Mungu. Kama nilivyosema nyuma kwamba shetani ana mkakati mmoja ambao ameusimamia sana sasa hivi. Anamuondoa Yesu Kristo taratibu ndani ya mioyo ya watu. Ana mkakati wa kumuondoa Yesu Kristo, yani ana mkakati wa kuliharibu kanisa kwa kumuondoa Yesu Kristo ndani ya mioyo ya watu na kuweka vitu pamoja au watu. Na ni mkakati umeanza miaka mingi, miaka mingi sana, miaka mingi sana. Nakumbuka miaka ya 90, miaka ya 90 kulikuwa na watu ambao walikuja hapa Tanzania. Walikuja na bangili pamoja na pete, na wakawa wanasema kwamba hizi ukizichukua, na zilikuwa zinauzwa kwa bei ghali kidogo, ukizichukua ukawa nazo unakuwa na nguvu za Mungu za kutosha, na hata mtu akija akitaka kukupiga anapiga jiwe, na hata unapomwelekezea mtu mkono hivi anaanguka. Ndio mwanzo ulikuwa ndio tulikuwa hatuelewi ni nini kitatokea mbele ya safari. Bado kulikuwa na nuru kidogo, watu wanayakataa, wanasema hayo sio ya kimungu na nini. Lakini baadaye watu vijana, baadhi ya vijana wa wakati huo wakawa wameyanunua mabangili, wakayanunua mabangili, mapete, wakaanza kuvaa. Baadaye bila kujua tukaanza kuona kuna vitu fulani vinafanyika na watu wanaanza kuwa na mikusanyiko ya watu wengi wakubwa. Kwa hiyo sasa hivi sasa ndio tunaanza kuona okay, kumbe ndio reflection yenyewe, kumbe ndio kule shetani alikuwa anaelekea. Kwa hiyo ni kama ameuingiza uchawi na ushirikina taratibu kanisani, na ikifika mahala ambapo sasa watu wanaanza kufundishwa kuloga na kuwatabiria watu mabaya, wanafundishwa kulaani maadui zao, wakati Yesu anasema barikini wala msilaani, wanaowaudhi nyinyi wabariki. Hili ni Yesu anasema. Lakini watu wanafundishwa kulaani, kuombea mabaya, kutabiri mabaya juu ya watu. Wanaingiziwa mawazo ya kishirikina na kichawi, watu watembee wakiamini kwamba wao roho zao na nafsi zao ziko makaburini, wakati mtu ameokoka na anatakiwa muamini Yesu Kristo, lakini anaingiziwa vitu vingine ambavyo sio vyenyewe. Anatembea hajiamini na anatembea na mashaka makubwa na anahisi hayuko salama, ni mpaka awe na mtu fulani au
Au labda atamkiwe jambo fulani na mtu fulani ndiye anakuwa salama. Lakini imani kwa Mungu haiko hivyo. Imani kwa Mungu inahitaji mtu akishamwamini Mungu, akamtegemea Mungu, akapata kitu kutoka kwa Mungu, hiki kitu kidrive, kiongoze maisha yake kumwamini Mungu hata anapokuwa peke yake chumbani, na kisiambatane na kitu chochote ambacho labda anacho, kiwe ni maji, mafuta, sabuni, vyovyote, iwe hirizi au chochote kitu, na asiwe nacho mbadala kwamba hiki kuna nguvu ya Mungu humu. Lakini pia asiwe na asimuwaze mtu anapokuwa na shida, asimuwaze mtu. Badala yake anapopata shida au amejengwa kwamba Mwenyezi Mungu ana uwezo kuliko kitu chochote. Na hiki ndicho Yesu kilichomfanya aje. Alikuja kumfanya Mungu awe karibu na binadamu. Biblia inasema kwamba kwa sababu ya kuja kwake Yesu, Mungu alitaka wanadamu wote wanaompokea wamuone Mungu, wamuhisi Mungu kwa karibu, angalau kwa kupapasa papasa, lakini wamuone Mungu. Yaani wasimuone mtu wala kitu baada ya kumwamini Yesu Kristo, wamuone Mungu. Na hiki ndicho BCIC tunachowekea mkazo. Na hii ndiyo sababu ya kuanzisha pia chuo cha Biblia. Tunamshukuru Mungu, mchakato unaendelea vizuri na tuko kwenye hatua za mwisho kabisa za kukamilisha mchakato, na muda si mrefu wanafunzi wa kwanza wataanza mafunzo na masomo. Na tunamshukuru Mungu kwamba tunaendelea vizuri na wanafunzi wameshajiandikisha wa kutosha madarasa. Na changamoto yetu sisi sasa ni kutoa elimu sahihi. Tunamshukuru Mungu pia tumeshakuwa na masomo yameshaandaliwa, lakini pia management inafanya juu chini kuhakikisha kwamba hata wale wa mtandaoni nao wanapata masomo yao. Kwa hiyo tunashughulika na mifumo ya kimtandao na system zetu zinaenda vizuri. Kwa hiyo tunaendelea kuweka taarifa za msingi ambazo mwanafunzi akiwa popote, iwe Marekani, iwe China, mahali popote ambapo unaweza ukaniona wewe rafiki yangu unayeniangalia kwenye mtandao, unaweza ukaingia ndani ya tovuti yetu ukajiandikisha pale. Kwa watu walioko nje ya Tanzania, kwenye tovuti yetu kuna fomu ambayo ni ya kimataifa, na fomu ile ukiklik pale itafunguka. Kuna alama juu, kuna linki juu ya fomu ndogo ambayo ni ya watu ambao ni wa Tanzania, ambapo mle ndani inampa nafasi ya kuchagua yuko mkoa gani mpaka kata gani. Lakini kuna fomu nyingine ambayo ina linki juu pale kwenye ile fomu ya ndani, lakini kuna linki juu ukikiliki kwa watu ambao wako nje ya Tanzania na imeandikwa hivyo. Ukikiliki hapo itakuletea fomu ambayo hiyo fomu utaijaza. Ukiijaza utapewa maelekezo, na yale maelekezo ya msingi yatakupa mwelekeo utafanya. Lakini pia ndani yake kuna email ambayo tukiipata sisi tutakutumia taarifa mbalimbali ambazo zitatusaidia uweze kuwasiliana na sisi kama uko nje ya Tanzania. Na kitu cha msingi ni kwamba unapoingia hapo kwenye mtandao wetu, ili tuweze kukuweka kama mwanafunzi na kukuwasiliana na wewe, hakikisha unaenda kwenye anwani ya tovuti inaitwa www.wapo.or.tz. Kliki hapo itakuletea tovuti ya Wapo Mission. Rudia tena ni www.wapo.or.tz.
Bonyeza hapo, utakwenda kwenye mtandao, kwenye page yetu ya kwanza ile portal, Wapo Mission Portal. Ukiingia hapo utakutana na maelezo kwenye ukurasa unaojitokeza mbele pale. Pale utakuta kuna eneo lenye linki ya chuo. Unabonyeza kwenye linki ya chuo, na ukishabonyeza hapo itakupeleka kwenye ukurasa au website ya chuo. Na kwenye website ya chuo utakuta kuna neno apply, utakuta kuna neno apply, na baada ya kulibonyeza hilo neno apply utaenda moja kwa moja kwenye fomu zetu. Fomu inayojitokeza ya kwanza ni ile ya local form ya watu walioko ndani ya Tanzania. Lakini juu yake kabisa, juu ya form utakuta kuna link kwa ajili ya watu walioko nje ya Tanzania. Ukibonyeza hapo itakuja fomu nyingine ambayo itakupa maelekezo. Ukijaza hapo utapata jina lako na utaweza kutueleza wewe uko wapi, na kisha tutawasiliana na wewe. Lakini wakati huo huo ninakusihi wewe ambaye ni uko ndani ya mipaka ya Tanzania, kata zote za Tanzania ziko mle ndani, zimekuwa registered, na ukiingia pale usitumie fomu ya nje ya Tanzania kwa sababu hauwezi kuingiza Tanzania. Ukiingiza Tanzania pale hatutajua wewe ni Mtanzania wa wapi. Na wewe jaza fomu ile ya kwanza kabisa ambayo inajitokeza hapo mbele ili tuweze kujua unatokea mkoa gani na kata gani, kwa sababu system inatambua mikoa yote na kata zote za Tanzania na mikoa mipya na wilaya mpya ambazo zimeingizwa sasa hivi ziko kwenye mfumo, utazikuta hata Ubungo, Manyara, zote zipo na kata zake. Na kwa maana hiyo ni kwamba usichelewe kuja kujiandikisha kama unajisikia una hamu ya kumjua Mungu huyu tunayezungumza habari zake kama BCIC. Na tumefanya hivyo kwa sababu ya uharibifu unaolikabili kanisa. Wanahitajika watumishi wa Mungu walio wazuri ambao hata wakipita cheo watadumu katika imani. Wataweza kuelewa uhusiano uliopo kati ya matendo makuu ya Mungu ya miujiza na Mungu mwenyewe, kwa sababu si miujiza na matendo makubwa yanayohalalisha usahihi wa mafundisho ya mtu. Na isitoshe pia hayo mafundisho ya mtu pamoja na miujiza ni lazima vipimwe na neno la Mungu. Mtu anapokataa matendo ya miujiza na mafundisho yake yasipimwe na neno la Mungu, huyo mtu hana Mungu na anapoteza wale watu ambao hana wao anawaongoza. Tunayo mifano mingi sana. Kuna watu ambao mpaka sasa hivi wanasema wameshajiamlia kwamba wao hawamwamini Yesu, lakini wanaitwa kanisa, lakini hawamwamini Yesu Kristo. Sasa hiyo ni vitu viko vingi sana yani tunapozungumza. Na kwa maana hiyo ni lazima tuwe makini, tujitahidi kuhakikisha kwamba neno la Mungu linakuwa ndiyo msingi wa maisha yetu. Na hiki ndicho kilichotufanya kama BCIC kuamua. Tumefanya maamuzi ambayo kwa kweli kimsingi tunaona ndiyo yatakayoleta uokovu na ukombozi kwa taifa la Mungu, kwamba watu wanahitaji wafundishwe kweli, lakini pia kitu ambacho shetani amekitumia ni watu kutokuwa na Roho Mtakatifu wa Mungu. Wanatembea wakiwa wakavu, hawana nguvu za Mungu, hawana ufahamu wa kimungu, kwa sababu Roho wa Mungu ndiye anayefundisha watu kweli. Na kwa kupuuza watu kujazwa Roho, tunabaki na kusali, tunabaki na kusalishana tu bila kuruhusu Roho Mtakatifu kuathiri maisha ya watu. Tumetoa nafasi ya Ibilisi kuwadanganya mpaka miongoni mwa hao watu ambao wanakwenda kwa Mungu, lakini wanazuiliwa wasijazwe nguvu za Roho Mtakatifu na kuongozwa na Roho, mpaka wanafika mahali wanakuwa watumishi na wao wanaanzisha makanisa, lakini hawana Roho wa Mungu, hawajajazwa na nguvu za Mungu, hawana experience ya mambo ya Mungu, hawana wa kuwafundisha. Yumkini waliingiziwa roho ya kupuuzia swala la kujazwa Roho Mtakatifu, wakaambiwa kwamba hiyo sio lazima. Kama watu wengine wanavyofikiri kwamba mtu akimpokea Yesu na Roho Mtakatifu sasa anakaa ndani yake.
Hilo ni fundisho potofu, sio sahihi, kwamba mtu akiokoka saa ile ameokoka, amekubali, amempokea Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yake, alafu eti hapo ndio Roho wa Mungu anakaa ndani yake. Sio kweli. Nendeni mkamwangalie Yesu na mkamsome Yesu vizuri, anasemaje, ni mambo gani ameyaelekeza ili uweze kumwelekeza mtu kwa usahihi. Mtu anafundisha kwa ujasiri, anafundisha kwa hamasa, anapuuzia watu kujazwa Roho Mtakatifu na anaponda hiyo kitu, alafu anasema ana Mungu. Biblia inasema mtu apitaye cheo lakini asidumu katika imani, huyo mtu hana Mungu. Kuwa na Mungu ni nini? Mtu mwenye Mungu anaelewa Mungu anataka nini katika kila anachofundisha, na kwa njia hiyo atawafundisha watu kweli. Ndio maana nilikuwa nawaambia huku, nilizungumza tangu mwanzo, Wakristo wenzangu wakaninyanyulia mabango, kawaambia yani Mungu huyu tunayemwabudu alipomtoa Yesu Kristo, akumtoa awe mali ya kanisa, akumtoa awe mali ya Kristo, akumtoa awe mali ya Wakristo, wala sio alama ya Ukristo, wala yeye sio kiongozi wa Ukristo duniani. Akiwa kiongozi wa Ukristo duniani atawajibika kwa Makristo wote wa uongo na dini zote za Kikristo ambazo haziko sawa. Sasa huwezi kumwajibisha Yesu wakati yeye sio kiongozi wa Ukristo. Angekuwa ni kiongozi wa Ukristo, tusingekuwa na Wakristo wasio na Kristo. Kwa hiyo Yesu ni mwokozi wa ulimwengu, anatamani kuona Wahindi wamemwamini, wameokoka, kwa sababu wasipofanya hivyo watakwenda jehanamu. Anatamani kuona Waislamu wameokoka, wanamwamini Yesu, kama watamwamini Yesu watakwenda jehanamu. Anatamani kuona wapagani wote wanamwamini Yesu, na kama hawatamwamini Yesu watakwenda jehanamu. Anatamani kuona kila binadamu duniani, wa China, wa Japani, wote, races zote, Yesu alikufa msalabani kwa ajili yao. Na lazima watu wafundishwe hivyo, waelekezwe hivyo, otherwise watapotea na dini zao. Kwa hiyo Yesu ni mwokozi wa ulimwengu. Sasa mtu anasema anadumu katika cheo, amekuwa mtu mkubwa, anaonekana na wafuasi wengi, lakini anafundisha mafundisho yake mwenyewe, anafundisha mafundisho ya mashetani, anaelekeza watu kutoka, yani baada ya kuwapeleka kwa Mungu anawapa vitu wavitegemee, au anawafanya watu wamtegemee yeye. Huo ubunifu ulitakiwa uende kwenye ujasiriamali. Huo ubunifu huo ulitakiwa uende kwenye ujasiriamali. Sasa tumechukua ujasiriamali, tumeutoa huko nje, tumeuleta huku kanisani. Tunafanya biashara na watu, tunawaondoa kwa Mungu kwa sababu ya ishara, miujiza na matendo maajabu ya maajabu, na tunawaelekeza kwetu sisi wenyewe tuwe admirable, tuwe watu wa kuonekana tuko safi, tuko vizuri, tuko karibu na Mungu, na tunajitahidi kuonekana tuko karibu na Mungu kuliko hao tunaowaongoza, na tunatamani waendelee kutuona hivyo kwamba tuko karibu na Mungu, badala ya kwenda nao kwa Mungu na wao wawe karibu na Mungu kama sisi. Bado tunaweka umbali, tunataka tuonekane kwamba sisi ndio tuko karibu na Mungu na people must admire us. Yeye apitaye cheo na asidumu katika imani hana Mungu. Ninatoa fursa hii watumishi wa Mungu, ninyi nyote mlioitwa na Mungu, mnaonisikiliza, washirika wenzangu katika madhehebu mbalimbali, hebu njooni kwenye chuo hiki mjifunze. Kwa wale walioko Dar es Salaam, unaweza kama una uwezo wa kompyuta, unaweza ukajiandikisha kupitia kompyuta yako, hata simu yako ya mkononi unaweza ukajiandikisha ukaenda ukurasa wetu wa wapo.or.tz, wapo.or.tz, ukabonyeza hapo
Ukiingia hapo utapata link. Kama una utaalamu wa kompyuta utaona link inakupeleka kwenye chuo. Ukienda kwenye chuo pale, wewe bonyeza apply. Apply itakupeleka moja kwa moja kwenye form, utajiandikisha na utapata maelekezo hapo. Lakini pia kwa sababu pale kuna namba za simu na email, ofisi itawasiliana na wewe kupa maelekezo ya msingi ya muhimu. Lakini labda kwa taarifa yako ni kwamba tutakuwa na wiki moja ya tarehe 16 mpaka tarehe 21 ya kumalizia masuala mazima ya maandalizi kati ya walimu na wanafunzi na uongozi wa chuo. Na tunatazamia tarehe 23 kuanza masomo rasmi. Kwa hiyo mwanafunzi yeyote ambaye anataka kuingia hapo afanye ima ajiandikishe mapema, na nitatoa pia namba zangu za simu kwa maana za mawasiliano ya SMS. Ukiwa umesahau address ya kuingia kwenye mtandao na ungependa kuingia kwenye mtandao, unaweza ukatuma jina lako hapo na ukasema, bwana, nielekeze niingie kwa mtandao upi, nitakupa maelekezo yote, kisha utaingia na kujaza fomu yako. Lakini pia utapata maelekezo mle ndani. Wewe ukishaingia ishajaza ile form, hakikisha unasoma message inayojitokeza pale unapokuwa umetuma fomu yako. Kuna message inakuja pale pale kwenye ukurasa wako wa tovuti, itakuelekeza cha kufanya pale na unatakiwa ukifanye. Lakini pia ofisi ya usajili itawasiliana na wewe ama kwa SMS au kwa simu ili kukupa maelekezo namna ya kufanya kama wewe unataka kusoma online. Lakini kama unakuja kwenye campus hapa, utajieleza kwa sababu fomu inajieleza pale kwamba utakuwa kwenye campus au utakuwa wapi. Walio nje ya Tanzania wao ni online peke yake. Hatudhani kwamba watatoka huko waje kujifunza hapa, labda hapo baadaye tukishajenga labda na kwa kujipanua zaidi. Lakini kwa sasa ni kuache, nina hamu ya kupata mrejesho kutoka kwako kwa haya ambayo tumejifunza, na hasa ukikumbuka kwamba imani yetu ni lazima iwe reflected, ionekane ndani ya matendo ya miujiza. Isiwe tu matendo ya miujiza, watu wanashabikia miujiza, wanakwenda bila kujali wanachofundishwa kama kinawaimarisha katika imani kwa Mungu au kinawaimarisha kuamini watu au kuamini vitu. Lazima imani sahihi au matendo makubwa ya Mungu lazima yaambatane na imani sahihi kwa Mungu, yamsukume mtu kumwamini Mungu, sio kuamini vitu wala watu. Hiyo ndio pointi ya somo la leo.
Asante Askofu John Rwezaura. Na kwa hivi sasa msikilizaji, wakati tunasubiri simu yako, ni vema tukarejea hapa studio basi tupate mapumziko mafupi na kisha narejea kwako kwa ajili ya kupokea simu yako kupitia 0653 73 64 28.
Ibada maalum za ujazo wa Roho Mtakatifu Askofu Mkuu Sylvester Gamanywa wa Wapo Mission International anakukaribisha katika ibada za ujazo wa Roho Mtakatifu kwa majuma 10 mfululizo, kila Jumapili kuanzia saa 4 kamili asubuhi hadi saa 7:30 mchana. Ni katika kituo cha ushauri wa kibiblia na maombezi PCIC Mbezi Beach. Katika ibada hizi somo maalum la utendaji wa karama za Roho Mtakatifu linafundishwa na kufuatiwa na maombezi ya ujazo wa Roho Mtakatifu.
Na hizi karama maana yake kwa lugha nyingine nyepesi ni utendaji wa Roho Mtakatifu akiwatumia watu kuhudumiana wenyewe.
Ili kufika ukitokea Tegeta kuelekea Mwenge ama ukitokea Mwenge kuelekea Tegeta, shuka kituo cha Jogoo na hapo uliza Wapo Radio, ama kwa mawasiliano 0655 68 96 64. Hakuna lisilowezekana kwa Mungu na watu wote mnakaribishwa.
Unaombwa kuchangia Wapo Radio ikue na kuwafikia watu wengi zaidi duniani na kuboresha maisha yao kiroho, kimwili, kiuchumi na kijamii kupitia vipindi vyetu mbalimbali. Kwa kupitia simu yako ya mkononi kwa M-Pesa, Tigo Pesa na Airtel Money. Jinsi ya kuchangia: ingia kwenye menu ya malipo ya kuwalipa kwa kampuni, ingiza namba ya kampuni 40070,